Ebana, ni habari njema kwa mashabiki wa kwake Harmonize. Harmonize kwa muda huu amekuwa na mafanikio makubwa sana katika nyimbo yake ya Singleagain. Katika mtandao wa Boomplay kwa sasa hivi Harmonize Singleagain ina takribani wasikilizaji milioni 20. Singleagain yenyewe imempa mafanikio ya milioni 20 katika mtandao wa Boomplay. Hizo ni pesa tu. Ukiona msanii anaposti mafanikio ya nyimbo yake, basi ujue kabisa hapo ni masuala ya pesa, wala sio bla bla zilizoko ndani ya masikio ya watu. Ibana, kaa ukitambua kabisa kwamba mziki kwa sasa hivi unauzwa takribani katika sehemu mbalimbali. Kuna iTunes, kuna Boomplay, kuna Audiomack, kuna Deezer. Hizo ni sehemu ambazo ni chache ambazo nimekutajia ambazo mziki unauzwa kwa kiasi kikubwa sana, na kila sehemu imekuwa na tofauti tofauti katika swala zima la bei. Lakini katika swala la Boomplay, huko ndiko pia wasanii wa hapa Afrika wanafaidi kupata pesa zao kupitia mtandao huu. Sasa hii kwake Harmonize ni kama baraka nyingine tena. Pia kuna msanii mwingine kama Jay Melody, ni mmoja kati ya mtu aliyepata mafanikio kupitia nyimbo moja, na hii inaweza ikawa ni huyu Harmonize ni mtu wa pili kwa sasa. Katika mtandao wa Boomplay ina takribani wasikilizaji milioni 20, lakini kwa Jay Melody ina takribani wasikilizaji milioni 200. Hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo hawajawahi kutokea hapa Tanzania. Sasa Harmonize kwa sasa hivi ni mmoja kati ya msanii ambaye anakimbilia ndoto za wasanii wakubwa sana katika bara hili la Afrika. Kama umewahi kufuatilia nyimbo za kutoka Nigeria, mfano kama mtu kama Rema. Rema ni mtu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kupitia nyimbo yake moja tu ya Calm Down. Calm Down imekuwa na mafanikio makubwa sana kiasi cha kwamba imefanya kuwa na wasikilizaji au watazamaji pale katika sehemu ya YouTube bilioni 1. Calm Down Remix imekuwa na mafanikio makubwa sana. That's why hata Harmonize anategemea kufanya remix ambayo ni kubwa itakuwa na mafanikio.